Page ya Facebook. Kwa hiyo mimi hapa naenda kuonyesha jinsi gani unaweza kufungua page. Ili uweze kufungua page, bonyeza pale penye nani? Penye picha yako upande wa kulia juu. Ukibonyeza hapo utaona option mbili, option zipo kwa seli kama hiyo. Sasa moja kwa moja kwenye nani hapa, kwenye hivi box vilivyojipanga hapa, fungua pale palipoandikwa pages. Ukifungua pale palipoandikwa pages hapo, pale juu kabisa utaona amekuandikia create. Haya, hapo utaandika page name. Amekuandikia hapa juu, what's the name of your page? Use the name of your business, brand or organization or name that helps explain your page. Maanake uandike jina ambalo linaelezea nini? Linaelezea page yako. Labda mimi hapa niandike biashara mtandaoni. Alafu next. Haya, sasa hapa hatua inayofuata lazima uandike category, kwamba category gani inaelezea biashara yako. Je, biashara yako inaelezea music or band or health or beauty, supermarket or convenience na kadhalika. Ikitokea hapa haipo, unabonyeza pale penye search for categories penye kibox pale. Ukisearch hapo utaweza kuandika kutokana na nini? Na kitu ambacho unakifanya. Labda kama unafanyaje? Tuseme unapika keki. Kwa hiyo utaandika pale labda cakes, zitakuja results ambazo zinafanana labda cakes. Utaangalia hapa kwamba je, kuna inaendana na keki. Unaona kuna beauty, cosmetics, personal care, makeup, labda keki haipo, labda niandike baking. Unaona kuna hii hapa kitchen and cooking, bakery, cooking schools, taandika hapo. Sasa kwa kuwa mimi hapa biashara yangu nimesema biashara mtandaoni, kwa hiyo naweza nikaamua hapa niandike nini, niandike online business. Online business, alafu nitaangalia category ambayo itakuja ambayo inaendana na kitu ambacho nakifanya, biashara mtandaoni. Online business. Haijaja labda. Yes, kuna hii hapa internet marketing service, kuna hii social media agency, unaona? Kwa hiyo katika online business mimi nafanya online business gani? Kwa hiyo inaendana hapa ni wapi? Nasema ni social media agency, nitaichukua hiyo hapo. Sawa. Haya. Unaendelea. Utabonyeza pale chini palipoandikwa create. Alafu utasubiri kidogo. Baada ya hapo watakutaka uandike nini? Uandike website. Kama una website yako utaandika hapo. Haya, address, physical address upo wapi? Labda kwa mfano kama mimi niko Iringa, nitaandika hapo. Nitaandika Iringa. Au labda nitaandika pengine Mafinga, whatever, popote pale au Iringa hivyo. City town, mji ni wapi? Hapo nitajaza nini? Nitajaza Iringa. Kwa kuwa mimi nipo wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa, nitaandika hapo Iringa hivyo hivyo. Postcode. Sasa hizi postcode hizi unaweza ukajaza au ukaacha. Sawa. Nadhani kama ulishafuatilia zoezi la anwani za makazi, kila eneo au kila mtaa kuna postcode yake maalum. Haya, unaenda next. Guys, hapa ndio hatua ya mwisho ya kutengeneza page yako. Kwa hiyo hapa utaweza ku add picha, au hapa juu utaweza ku add nini? Cover image. Kwa hiyo lazima hivi vitu umeshaviandaa tayari. Profile picture yako watu watakuona aje. Kwa hiyo kama utabonyeza hapo penye kamera hapo, kubonyeza hapo utaweza kufanyaje? Utaweza ku add picha. Na mtandao wetu kwangu unasumbua. Na wewe mtandao ukusumbua kama mimi, unaweza kubonyeza next, hiyo kaja hata baadaye ukaiadd.
Kwa hiyo basi stay informed about your page. Page notification in your profile. Haya, hapa nitabonyeza tu done hapa chini. Basi page yangu itakuwa imefanyaje? Itakuwa ishafunguliwa tayari hapo. Biashara mtandaoni. Sasa hapa hapa wameniletea, naweza nika connect na nini? Na WhatsApp, kwamba je, ni connect WhatsApp to Facebook. Sasa ndio maana nilikwambia lazima utumie nini? Utumie WhatsApp business. Kama kutumia WhatsApp business naweza nikaandika namba ya simu hapa hapa 0656781501, naandika namba yangu ninayotumia WhatsApp. Sorry. 01 hapo. Tabonyeza continue. Maana hapa tunasema na kwa naweka call to action button yani. Haya, we have sent you a WhatsApp code to your number, hiyo hapo edit. Maana hii namba ametuma nini kwenye WhatsApp yangu. Ili yani kama kuverify. Kwenda kuja hapa kwenye WhatsApp yangu huku. Kuja kwenye WhatsApp yangu huku. Nitaangalia kodi hii hapa. Kwa amenitumia 90 796. 90 796. Continue. Kwa hiyo guys, mpaka hapo tayari WhatsApp inakuwa connected. Imekuwa imeshaunganishwa na hii page yangu. Basi nikihitaji WhatsApp tools nyingine hapo, naweza nikafungua nione kama nitengeneze posti au not now, kwamba mimi sihitaji kufanya hivyo vitu kwa sasa hivi. Haya, nikiamua kuinvite people wa like page yangu sawa, kadhalika hapo. Mara hapo nikibonyeza ndani, basi page hii ndio page yangu tayari nakuwa nishaitengeneza kama mnavyoiona. Kwa hiyo nikifungua inakuwa na muonekano wa staili kama hiyo hapo. Kiamua kuna ni choose new profile picture, maana kama kuja hapa ndio hadi picha nitabonyeza hapo. Unaona? Nitakuwa naweza kufanyaje? Kwa hadi picha mbalimbali ambazo zipo kwenye simu yangu. Kiamua kwa hapo kwa hadi cover photo, lazima tayari hiyo picha umeshafanyaje? Kutengeneza utaiadd hapo. Alafu basi utakuwa na page yako. Ukihitaji kuposti unakuja tu hapa create a post. Kama ukihitaji kupost hapa pengine na picha au video, unakuja tu hapo unachagua. Hapa nataka kuposti kuhusu korosho hapo picha yangu. Tabonyeza ndani. Taandika maneno pale, baada hapo unabonyeza pale share. Basi unakuwa unatumia page yako kwa matumizi kama kawaida. Nadhani guys mpaka hapo tumeelewana. Asanteni.